Unajua nilikuwa nakaa na nimekaa tu mahali, nilikuwa kazi. Nikafikiria mambo mengi sana kuhusu ile contribution ya Fred. Nikafikiria venye nilipigia Dave simu akitoka Lamu, akanambia, je, will they contribute ama itakuwa kama last time? Sikumjibu hiyo swali. Nikakaa, nikakaa, nikakaa muda mrefu sana. Nikampigia tena. I tell him that unajua hii kitu tulianza 7 months ago and it didn't go well. And it's something even that one for last, that 7 months ago, I am the person who came up with it. Ikakaa, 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 nikamwambia tena siku ya mara ya nne sasa. Nikamwambia, well, then we'll try. Nikakaa, nikakaa tena nikamwambia tena, wewe jenda tu ufanye, kwa sababu ukikosa kufanya watu wataona uko na wivu na Fred. Akanambia, try telling those your people then tuone venye tutafanya. Tukamaliza hivyo. Hiyo ilipata kama nilishasema I will support Fred with 30K. Lakini hakuna mahali niliambia Senior Dave ya kwamba senior mimi nitatolea Fred 30,000. Sasa unajua sasa nilikaa usiku nafikiria hiyo kitu, nilikuwa kazini. Nikajiuliza, kwani ile siku mimi niliambia fans wangu and I really brought this matter for this Fred to have a car. I wonder, and I say that I promise, I think the day is tomorrow. Then I fail to understand why. Unajua mimi sitakangi na mtu ambaye ako na kiherehere. Don't do something because umelazimishwa kufanya. Now unaweka mkutano, unaweka hiyo contribution kwa sababu mimi. Juu the way you put it, this contribution is like you are targeting me because I'm the person who pushed it to happen. So it's like you are targeting me. But Simeon, Simeon, Simeon anasema natuma that. Simeon, Simeon tuma. Hadi unanipigia. That's very bullshit. Hii nayo haikuwa picha nzuri. You need to have some respect on that. Yeah? Huwezi nipigia ati unaniomba 30,000. Ati nitume na nguvu. That's very unwanted. Ati Simeon ndo alisema hii. Alisema nimpigie. That's very bad. It was bad indeed. Nimefikiria tu hii kitu jana usiku. It was really bad on my side. I'm the person who said that, and it's something which I know that I have to do. So you cannot come and to an extent you called me ati Simon alisema atatuma pesa hii, atume. Hata mambo ya contribution, hata mtu ambaye hata kama harambee ilikuwa mahali na nimesema nitatuma kitu, please, huwezi nipigia unaniuliza wapi hiyo pesa. Anything, anytime, any day, anything can change, which cannot, I cannot allow that to change. Vile vile nilisema, I must do it like that. Dakika kidogo yule mwanamke akapiga ata support Fred. Mimi tukasema hata kama atatoa hata hatatoa, vile mimi bado niko pale pale, I have to do it. But you cannot call me telling me to send the money because I'm the person who came up with this idea of contribution. So it's like you are putting it because of me. You know very well that my money and your money and plus someone's money Can do something better. But you, company, you as Senior Dave, you are telling us you are going to contribute 5,000 for Fred, which is very wrong. You could have contributed even 50K. YouTube is paying good money. You could have even contributed 50K ama 40, sio 5,000. Hiyo ili haikukuja vizuri. Na I know we are going to rectify it and we must fulfill our promise as we said. So next time even haitakuwa mimi, kuna mtu pia atakuwa na shida na mtaona tumchangie, but usipeleke mwenye ameleta hiyo mada mbio kwa sababu wewe ndio ulileta hii mada. You have to do it. You have to send that money you said. That's null and void. Nikiamua situmi, nitakufa? Siwezi kufa. Furthermore, nilishaleta mada, but sijasema sitatuma. I must bring it, but you cannot force me mbele ya umati ati tuma pesa mbele ya 3,060 360,000 fans and I watch, and then you are calling me public that nitume pesa. That's very disrespectful indeed. And wakati ulipotea Lamu, no one called me to send money for you. I just sent and I said I will send and I send. So that was disrespectful and don't behave like someone to another person. Don't behave like that. Don't behave like that one. Don't behave like that to another person. It was something which is very unlawful. Yeah, mimi nilikasirika. I will do what I said. Tomorrow is Monday. Bye bye.